Yes, bwana kama mahakama burudani, basi sisi tumesema kwamba tuweze kuwapatia kitu kikali, basi tumefika moja kwa moja mpaka kwa brother yetu, mzee wetu Oil Chafu Konki Master Mamba Dudu Baya, mzee heshima yako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio salamu ambazo namtukuza Yesu Kristo pamoja na Mtume Muhammad, kwa sababu ndio mitume waliotupigania na mpaka leo tuko huru kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo karibu sana Mambas 24. Yeah.
Mamba 24.
Mambas 24 ndio this is my hood. Kwa hiyo ukishaingia hapa Bahari Beach huko Mambas 24. Mambas 24 no sleep, waga hatulali. Masaa 24 tunapiga kazi.
Na mimi nasema asante kwa kunikaribisha. Okay, kuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea by the way katika mitandao ya kijamii. Nikasema kwamba sio mbaya kwa sababu ukizungumzia Dudu Baya ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ana kioo chake katika mziki wa Bongo Flava. By the way, nikasema kwamba ngoja nifike kwa brother ambaye pia anaujua mziki ndani. Of course kumekuwa na mambo mengi sana hasa masuala ya Grammy, vitu kama hivyo, Diamond kutolewa katika tuzo za Grammy, Harmonize akasema kwamba mziki wa kusalimiana sio kusema kwamba utakuletea Grammy, lakini pia akasema kwamba yeye ndo msanii ambaye atakuja kuleta Grammy mwaka 2025-26. Kwanza nataka tuzungumzie kwamba swala la Diamond kukosa tuzo ni kwamba nini ambacho kilisababisha Diamond kutolewa katika tuzo za Grammy, lakini pia kauli ya Harmonize kusema kwamba mziki wa kusalimiana hawezi kuleta Grammy, lakini pia yeye ndo msanii atakayeleta Grammy mwaka 2025-26.
Hapa kuna vitu viwili tofauti anko. Nishe kuongea kipindi cha nyuma. Waga mimi waga hata mamangu mzazi kabisa na sasa hivi yuko Kisesa. Alishe kuambia watu kwamba yule akiongea kitu kinaweza kikatokea kesho au baada ya miaka miwili mitatu. Nishasema wasanii wa Tanzania hawawezi kuchukua tuzo za kimataifa sababu mziki tulionao ni wa kuiga. Sababu ukiangalia album nyingi ni mapiano. Ukiangalia nyimbo nyingi wakitoka kwenye mapiano wanakuwa kwenye afrobeat. Wakati afrobeat wapo wa Nigeria wapo wapi? Na kule international awards wanataka original yako. So Diamond na Komasava hawezi, ndio maana alitolewa mapema kabla hata kuwekwa kwenye categories, kwa sababu ni kwamba ni mapiano. Komasava ni mapiano. Kwa hiyo wasauzi wapo, afrobeat wapo. Shanaelewa vizuri. So hata Harmonize anavyomponda Diamond kwamba huwezi ya kusalimiana. Harmonize mwenyewe ukisikiliza albamu zake zote, kuna nyimbo ambazo kaiga Nigeria, kuna nyimbo kaiga wapi? South Africa, mapiano. Kwa hiyo sio tu hao wawili, mziki wa Tanzania wote umebakwa na Afrobeat, umebakwa na mapiano. Kwa hiyo Tanzania hatuna mziki wetu. Alishawahi kuja Oliver Mtukudzi kutoka Zimbabwe, ni legend wa mziki Afrika nzima, dunia wanamheshimu ule mzee. Alikuja hapa Dar es Salaam, nyinyi nafikiri mlikuwa bado shule. Alikuja kuna festival moja Bagamoyo hapa Dar es Salaam, akafanyiwa press conference Tanzania, nyinyi hamna mziki wenu, inabidi Tanzania muwe na anaitwa Oliver Mtukudzi. Baadaye akatoka Dar es Salaam akaenda Bagamoyo kule tamasha akaimba, baadaye akarudi kwao wapi? Zimbabwe. Sasa hivi ni marehemu, ni hayati, amefariki. Ni msanii mwenye heshima kubwa Afrika. Kwa nini wewe mapiano ni South Africa, lakini Zimbabwe, Botswana na nchi zingine ziko jirani pale, mbona waigi mapiano? Wewe mbongo unaiga mapiano wakati ni mbali. Yalikuja makilikili. Makilikili yalitokea nchi gani unajua?
Botswana.
Botswana. Tanzania wakaiga. Kwa nini wa Zimbabwe na Wasaudi hawajaiga makilikili? Mbona wa Kenya, Warundi, wa Rwanda, Burundi wanapi, kwa nini hawajaiga makilikili? Kwa nini sisi ni watu wa kuvizia kuna mziki fulani ndio tunaanza kuiga? So Tanzania sio tu Harmonize alichokisema eti hii nyimbo ya kusalimia ni kwa sababu tu anashindana babake, lakini mwenyewe Harmonize hawezi kwenda kwenye tuzo yote, sio tu Grammy, tuzo yoyote, kwa sababu ukisikiza nyimbo za Harmonize ni Afrobeat, ni mapiano. So Tanzania tunahitaji mziki wetu. Ili tuupate mziki wetu ni serikali, na serikali sio Mama Samia, Wizara ya Sanaa, maproducer, Ma DJ, watangazaji pamoja na wadau wa mziki, tuna chuo cha nani cha sanaa Bagamoyo, wakae pale wabuni beat. Tuna makabila, si wa Makonde, si wa Sukuma, si wa Zalamu, si nani, wale wazee waitu wagonge pale, lile beat likitoka, hii ndio baseline yetu. Ndio walichokifanya wa Nigeria na wa South Africa, wakatoka kwenye kwaito wakaja kwenye nini, kwenye mapiano. So Tanzania we don't have our own music. Sisi ni watu wa kuiga, so hatuwezi kwenda kwenye tuzo za kimataifa kwa mziki yoyote vile.
Kwa hiyo kwamba endapo hiyo system unasema kwamba ikapatikana ladha moja ambayo itakuwa inawakilisha mziki wa Tanzania, ndio itasababisha pia inaweza kusababisha pia tukapata zile tuzo kubwa kubwa.
Yes, kwa sababu kama miaka ya nyuma, kama unamkumbuka Mr. Nice alikuja na zile biti zake Takeu, unazikumbuka zile biti? Yule producer alikuwa anaitwa Kameta. Kikulacho si Takeu. Takeu manake Tanzania, Kenya na Uganda. Alafu akaja Mika Mwamba, yule ni Mfinland, lakini yule mzungu Mfinland alikuja Tanzania akausoma mziki. Nitafanyaje hapa nikileta mziki wa Finland hapa sitatoboa. Akaingia chuo Bagamoyo, akajifunza Kiswahili, akajua mapigo yote ya kiasili. Ndio zile unasikia nakupenda mpenzi, ino mike azikiliza sana, umeelewa zile ngoma zote. So zile ngoma za Kameta na za Mika Mwamba zingeunganishwa pale, ndio tungekuwa na flavor ya East Africa. Maana yake ni kwamba mwaka huu mko hapa, lakini mziki unajua nini ni frame. Ile frame, unaelewa maana frame? Yaani frame, wewe ni producer, huyu ni producer, lakini ile frame hatubadilishi. Wewe utapiga vinanda vyako, huyo atapiga ngoma zake, huyo atapiga nini, lakini tuko kwenye nini? Kama unavyoona mapiano, kama unavyoona Nigeria, yani kila mtu anaweka vionjo vyake, lakini hawatoki kwenye ile frame mle mle. Ushanielewa vizuri? Ndio tunasema ni sawa sawa na Wakongo, wana frame yao kwamba huu ni Lingala, hawatoki kwenye ile frame. Koffi ataimba, Fally Ipupa ataimba, sijui nani ataimba, Innoss'B ataimba, yani tuko kwenye hiyo. Ndio maana ya muziki.
Lakini pia vipi unazungumzaje masuala ya kukopi kopi baadhi ya nyimbo? Hii pia haiangushi?
Ndio maana kuambia kwamba kinachotuangusha Tanzania ni kwamba maproducer nani, watangazaji na ma DJ wamekuwa wao ndio wana monitor muziki. Wanamwambia producer, hata we dogo hapo ukifungua sio kwambia dogo, sasa hivi mziki uko hapa, piga ngoma kama za Davido ndio tutapiga, piga nyimbo kama za wale wa South. Unaona kuna goma moja limetoka la Kongo, piga kama hilo. So hawa ma producers, directors wanafanya vitu ambavyo hawavifili. Mziki inabidi utoke kwenye moyo wako. Ushaelewa? Wanamziki wanaimbishwa vitu ambavyo sio kwa matakwa yao. Ni sawa sana mimi Konki Master uniambie niimbe reggae sasa hivi na iweze wapi? Sema tu hata wewe. Uniambia niimbe R&B na iweze wapi? So game iachwe iwe free. Hiyo ndo. Kwa hiyo ili kupata mziki tu ni lazima Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, BASATA na wadau wote wa vyombo vya habari, ma producers, ma directors na wasanii waende TASUBA kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo likatengeza biti, wakina Masajei wapo, wakina P-Funk, wakina wakaka, in one week tunapata biti yetu. Hicho ndo nakililia kila siku.
Yeah, sure. By the way, lakini pia kwa mfano ungepata time ya kuzungumza na Diamond of course, kuhusiana na masuala ya matuzo, mziki wake. By the way, kuna watu wanasema kwamba Diamond wa sasa hivi sio Diamond yule wa Nitarejea, wa Mbagala, kamwambie. Kwa hiyo it's like kwamba Diamond kabadilisha mziki wake kutokana na soko linavyokwenda sasa hivi kuja katika soko la biashara. Pengine kwamba hii itasababisha pia Diamond kama asipobadilika kuimba pure Bongo Flava hataweza tena kupata tuzo kubwa zaidi.
Kwa mfano hii nyimbo yao ya nani ya Jux inaitwa nini?
Ololo Fame. Nimeifuatilia toka wanashoot. Alivyovaa Diamond, sikavaa kama wa Nigeria. Uongo kweli yangu? Sasa hapo unawakilisha nini? Tuongee yangu vizuri. Kavaje? Ni Kitanzania au Nigeria? Ni Kitanzania kama Ghana? Ni Kitanzania kama West Africa? Sasa unawakilisha nini sasa? Sababu yale mavazi yote mpaka anakimbizana ule mwanamke nini, yale ni mavazi ya West Africa. You from East Africa. Sasa una present nini? Ndio hayo mambo tunayoyazungumzia sisi.
Okay. Kwa hiyo hicho ndio labda ungetamani kumshauri Diamond, kuna baadhi ya vitu basi ajaribu kuvifanya vya nyumbani.
Na ndio maana nachosema washauri wake huwa wanamdanganya au yeye anajidanganya. Lakini mimi wakati hata niko naye Wasafi Festival 2018 alikuwa anavaa blaza ni shauri na mshauri. Hakuna mtu alikuwa mshauri wake mkubwa 2018 mpaka kama mimi. Ndio maana nitaga big brother. Namwambiaga fanya hivi na hivi. Mimi kwenye video ya Jux na Diamond ya sasa hivi nisingemwambia vaa hivyo. Sababu yale mavazi ni West Africa, it's not East Africa. Kwa hiyo hata wazungu kule kwenye tuzo wanaona huyu vipi tena? Wanajiuliza huyu anatokea wapi?
Okay.
Si unaelewa wangu? Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwamba kuna kitu ambacho umenisanua. Cha kwanza hapo kuna kitu umenisanua kwamba mzungu anaangaa vitu vingi.
Yeah, yani sio tu kuimba. Si hapo video.
Tena hapo tunaiona hapo kabisa. Alright, kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kwa mfano mazingira, mavazi, mziki, chimbo A, na namna.
Na ndio maana nikwambia anko, hizi tuzo zinavyoendelea za kimataifa, ipo siku kwenye Grammy, si wameweka Afrobeat, ipo siku utakuja kusikia kwamba kuna wanataka category ya mziki wa dance. Mziki wa dance unatokea wapi?
Kongo.
Kongo. Kwaona Twanga Pepeta na wenyewe wapeleke nyimbo zao, sababu wanaimba dance.